Ah, Zama vipi?
Safi Musa, mambo?
Safi kwema?
Safi mzima?
Mzima naona misele kidogo.
Eh, misele narudi nyumbani.
Mm.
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 Niambie.
Safi. Mimi ndo kwanza kumishemisha hapo.
Mm.
Naenda kumcheki Jose hapo chini hapo. Sema nimemkosa.
Okay.
Vipi lakini?
Safi, mimi ndo nageuza nikapumzike, niko hoi.
Sema Zama bwana eh. Kuna issue moja hivi nilikuwa nataka nikwambie lakini sema da nawaza kweli yani.
Ishu gani?
Alafu issue yenyewe sio kwamba eti nimeiwaza tu hivi karibuni. Yaani ni muda mrefu. Yaani nafikiria sana kukwambia lakini sasa naona da. Unaweza kumwambia mtu lakini akakuona wewe labda kama mwendawazimu. Si unajua binadamu sisi bwana. Unaweza kumwambia mtu kitu cha ukweli kabisa. Alafu asikuzingatia akakuona hapo unafanya masiala. Na ukija kuangalia.
Mbona unanishangaza Musa wewe? Kila siku unakuja nyumbani. Upiti nikakuona. Leo ndo unanisemesha kama mimi mtu mgeni kwa kusema una ishu ya maana. Ishu gani unataka kuniambia wewe kubwa hasa?
Yaani unajua ndio maana hapa nafikiria kuongea kwa sababu unajua tena kuja kuangalia watu tumezoeana. Umeona? Kwa sababu tukishazoeana tunajuana.
Na mimi nimeshangaa mpaka kumsimamisha hapa kichochoroni usiokuja nyumbani tukapiga story tukaongea. Unanishangaza?
Sasa ni pale kwenu na yani huwa nafikiria kuja lakini sasa unajua mtu unajua uliozoeana naye sana. Eti kumfuata kwake hivyo umwambie inakuwa kama namna gani. Alafu unaweza kukuta nikawa serious kabisa nikakwambia kitu ukaanza kuona labda nimebadilika, labda navuta bange, labda saa hizi nimeanza kuwa mwenda wazimu kwa sababu unajua kwa mazoea haya ni mabaya sana. Ndio maana kuna muda mwingine kuzoeana na wanawake sio kitu kizuri. Kwa sababu unaweza ukazoeana sana na mtu alafu ukashindwa kumwambia kile kilichopo ndani ya moyo wako.
Mm.
Na hata ukimwambia anakuwa anakuona wewe huna akili au labda umetumwa na mtu uje yani kumdhalilisha, yani vitu vingi na unajua.
Mm.
Ndio maana watu wengine hawapendagi kabisa kuzoeana zoeana na wanawake, bora mtu akae mbali na mwanamke, ukitaka kumwambia lako huogopi. Lakini tofauti mimi nawe tumekuwa wote mtaani, sijawahi kukuambia chochote. Sasa hizi nikija kukuambia lazima utaniona tu kwamba natumia madawa ya kulevya.
Mhm.
Anawaza, lakini sasa hakuna namna, inabidi tu nikwambie. Yaani tangu tukue sijawahi kukuambia chochote. Kwa hiyo nikikwambia sasa hivi utaona kama natumia madawa ya kulevya. Lakini sasa hakuna namna, acha tu nijizalilishe na namuomba Mwenyezi Mungu anifungue moyo wangu ili niweze kuongea, kwa sababu nisipoongea leo sitaongea tena, kwa sababu lazima nitajisikia vibaya, nitajisikia aibu. Kwa hiyo bora nijilipue tu leo hapa, kama kudhalilika acha nidhalilike. Na aibu yangu nahisi itaenda itaisha. Mengi tu yamepita, watu wamevujisha picha za utupu na yameisha. Itakuwa mimi kuongea tu, acha bwana. Mimi bwana Zama kiukweli kabisa.
Mbona sita?
Hamna siti. Yaani kiukweli mimi hapa kweli mimi na wewe tumekuwa wote pamoja.
Mhm. Wewe? Ndio.
Na katika kukua unajua wenyewe watoto wa kike wanaanza kukua. Kwa hiyo sasa kwa kipindi cha nyuma sikuweza kuwa na confidence ya kukuambia chochote.
Mhm.
Lakini kwa muda huu hapa nilipofikia, mimi mkubwa kama wewe. Ushaona? Kwa hiyo lazima niwe na matamanio na wewe ukija kuangalia ni mzuri. Kwa hiyo lazima nikupende. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi nimetokea kukupenda sana.
Hey. Ah, Musa wewe. Dunia simama nishuke. Musa wewe. La! Huoni hata aibu. Huoni hata haya.
Yaani mimi umesikia Zama, Zama, ngoja nikwambie, umesikia Zama?
Hebu sina muda.
Ah, Zama ngoja nikwambie. Sasa umesikia? Kuna vitu unaweza ukaongea ukachukulia simu, lakini inaweza kanifanya mimi nikajiua. Nikajiua kwa sababu gani?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ngoja.
Siku zote ukiniona ndio unaniona leo.
Nimekwambiaje? Nilikuwa najisikia aibu.
Miaka yote unajisikia aibu tu, hukuwahi hata kuonyesha dalili wala nini. Sasa hivi ndio useme mimi unanipenda?
Siku zote nimeishi na wewe lakini sijawahi kukwambia.
Mhm.
Sawa, sijawahi kuonyesha dalili. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunaishi kwa mazoea, tumezoeana. Alafu mimi hapa nilikuwa bado mdogo. Unajua hata tukiwa na umri sawa tumezaliwa wote pamoja.
Mm.
Lakini wewe unawahi kukua kabla yangu mimi. Mimi kupata ule moyo wa kuanza kukwambia wewe kitu inakuwa ni kazi.
Mhm.
Na kuja kuangalia tunaishi wote pamoja. Lakini saa hizi hapa nimepata ujasiri. Nimeomba nije kukwambia tatizo liko wapi, unakuja unanikimbia. Ni yako kwamba mimi sasa nianze kuona aibu kupita hata kwenu. Mwisho nikajizuru kwa sababu wiki unachokitafuta kwamba lengo nisipite kwenu.
Mm. Kwa mimi naona uko kujizuru, umechoka kuishi au umechoka maisha au kuna kitu wewe kinakusumbua kichwa.
Lengo
Hauwezi kuwa unanipenda. Mimi hata siamini unachokiongea. Siamini hata kidogo.
mimi nakupenda, na ndio maana nimekwambia.
Sio kweli.
Kwa Kama ingekuwa sio kweli, kama ingekuwa sio kweli.
Musa wewe.
Umeona sasa unanidharau. Ndio maana mimi nilisema tu basi mimi tufanye nisikuwa serious.
Wallahi.
Mimi basi nilikuwa nafanya masiara, nimekutania. Kwa sababu inawezekana ukanicheka hiyo afu kesho nikapita nyumbani kwenu pia ukaja kuambia wenzio.
Kukucheka lazima, haiwezekani ikawa ghafla afu unanisimamisha vichochoroni. Kwa nini ukiniita sehemu zenye watu, unapokuja nyumbani huwezi kuniita hata nje, unanisimamisha mimi kichochoroni kana kwamba unajitia kwamba hatujuani, ndio unanisimamisha, unanitongoza. Kuna kitu kitakuwa kinakusumbua wewe, sio bure.
Ah, yeah.
So kunipenda mimi, kuna kitu kitakuwa kinakusumbua kichwa. Niambie hicho kitu chengine, sio kunipenda. Labda umezungusha kuna kitu au ulikuwa unataka kunikopa. Ulikuwa una shida na hela? Mimi nitakuazima hela.
Ah, mimi bwana sikuwa na.
Sema ukweli, labda kama una shida na hela mimi nitakuazima, lakini sio kunipenda mimi uongo.
Mimi sina shida na hela. Ila kama unataka wewe kunipa mimi hela, sawa? Sawa, lakini mimi sina shida na hela.
Hujasema una shida na hela.
Yes, mimi sina shida na hela. Ila mimi hapa mimi ni kijana mwenzio. Na kuongea hisia zangu wewe zipokee. Lakini sema ukianza tu kuanza unavyozipokea hisia zangu huku unacheka, bado unaendelea kunifanya mimi nikaendelea kuishi maisha mengi.
Unanishangaza. Yaani unanishangaza. Sio nacheka, nacheka kwa mshangao, unanishangaza Musa wewe. Leo hakunisimamisha mimi, miaka yote tunaishi mpaka tunakuwa watu wazima kama hivi. Leo ndio uje kusema unanipenda, leo ndio ujifanye uvurugu, utake kujua. Wewe ukutaka kujua? So kweli.
Kujiua inawezekana nikajiua kutokana nini na jinsi unavyonikataa, kwa sababu bora unikatae ile taratibu, lakini kuliko unacheka unaondoka. Lengo lako kwamba mimi nitajiua kwa kivipi? Na kufa kifikra, siwezi tena kupita kwenu, na kufa moyo, kwa sababu kufa sio lazima nife nifukiwe, na kufa vitu vingi. Sawa, moyo wangu unakufa, kupita tena kwenu siwezi. Hapo si umeniua? Nikikuona wewe tena nitakimbia, nimekufa hadi confidence, umeniua. Nikikuona wewe macho yangu yanakosa nguvu ya kuangalia, umeua macho yangu. Sasa hapo si umeniua? Haya, nimebakia nini? Nakimbia kwenu, sipiti tena. Sipiti na
Utakuwa umeamua kwa sababu ya ujinga wako. Mimi hata sikuelewi unachokiongea.
kwa hiyo
Kwa mapenzi yao wewe Musa huna. Kama kuna mtu kakuchanganya huko unataka kureplace kwa sababu yangu mimi, kwangu mimi hapana.
wewe hutaki kunikubalia.
Tafuta nafasi kwa watu wengine, mimi hapana.
Sama.
Kuna jingine? Jua kali.
Basi kama wewe umenikatalia kabisa kutoka moyoni. Kabisa kabisa.
Kabisa.
Sawa. Mimi hapa sina cha kusema. Mimi nakubaliana na wewe. Kama umenikatalia sawa. Ila sasa ulizungumzia pale kuhusu labda nataka nikukopee hela. Basi wewe nisaidie hata 50,000.
Njoo nyumbani uchukue.
Umesikia Zama? 50,000 kwa sababu hata kama umenyima penzi, bora unipatie kiasi chochote kile cha mimi, at least moyo wangu utulie, hata niwe nakulipa deni lako taratibu taratibu.
Kwa kunilipa uongo, labda nikupe. Na siwezi kukupa 50,000, labda uje kuchukua 20,000. 50,000 kukupa yote siwezi. Kwa sababu wewe kurudisha uwezi. Uwezo wa kuitafuta hiyo 50,000 ukaipata ukanirudishia mimi, sawa, unaweza ukaipata. Lakini ile imani ya kutaka kunirudishia mimi uongo. Ama vipi?
Basi 20,000 nigee basi sasa hivi.
Njoo nyumbani kwa muda wako.
Kwa muda wangu au tunaenda wote?